Naitwa Edwin Ngula, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na ninafanya kazi na Afyatune. Ndani ya Afyatune tuna mradi unaowahusu waandishi wa habari, na katika mradi huu tunawaelekeza waandishi wa habari kuhusiana na usugu wa madawa, lakini pia tunawakutanisha na manguli katika uandishi wa habari na kuripoti katika namna ambavyo wanaweza wakaifikisha habari hii kwa wananchi wa Kitanzania wa kawaida kabisa. Mradi huu unatengeneza uwezo wa waandishi wa habari kuelewa kuhusiana na usugu wa vimelea kwa madawa, ikiwa ni moja ya matatizo yanayoathiri sehemu kubwa ya dunia, lakini pia sehemu kubwa ya Tanzania, na imekuwa ni mada ambayo imekuwa ikiongelewa sana katika kipindi cha hivi karibuni. Kupitia mradi huu tunawapa waandishi wa habari uwezo wa kuripoti, lakini pia tunawapatia waandishi wa habari nyenzo ambazo wanaweza wakatumia katika kufikisha habari hii, ikiwemo animations ama cartoon au picha ambazo zinatembea au picha za kuchora. Kupitia namna hii waandishi wa habari wanakuwa na uwezo mzuri wa kuwasilisha taarifa kuhusiana na usugu wa vimelea kwa madawa vya madawa kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo tunawakutanisha waandishi wa habari ambao wako mashuleni au wamemaliza hivi karibuni na waandishi wa habari ambao wamekuwepo wakifanya kazi kwa muda mrefu. Kusudia kuwafikia waandishi wa habari zaidi ya 6,000 ambao wako mashuleni katika kipindi cha mwaka mmoja, lakini pia tunakusudia kuwafikia waandishi wa habari zaidi ya 1,000 ambao tayari wamekwisha kuanza kufanya kazi na wako kwenye vituo vya uandishi wa habari. Na matokeo ya kuwafikia waandishi wa habari hao wote ambao wako mashuleni na ambao wanafanya kazi, tunatarajia tuwafikie takriban wananchi wa Kitanzania zaidi ya milioni 2 na taarifa hizi za usugu wa madawa katika kipindi cha mwaka mmoja. Kitu ambacho kimetusukuma kuweza kuchukua hatua hii na kushiriki ni kutokana na ongezeko la athari zinazosababishwa na usugu wa vimelea kwa madawa. Athari zake haziko katika namna ya kiafya tu, zinaathiri hata uchumi, kwa sababu mtu akiugua ugonjwa ambao hautibiki kwa dawa ambazo zipo sasa hivi, inamaanisha atakaa hospitali kwa muda mrefu, gharama za matibabu zitakuwa ni nyingi sana, itamuumiza yeye, itamuumiza familia, lakini pia itamuondoa katika mfumo wa utendaji kazi au uzalishaji wa taifa, na hivyo itapelekea pia kushuka kwa uchumi wa taifa. Tafiti mbalimbali zimeonesha ikiwa hakutokuwa na mbinu yoyote itakayofanyika kudhibiti ongezeko la usugu wa vimelea kwa madawa sasa hivi, zaidi ya watu milioni 28.3 duniani kote watasukumwa kwenye umasikini uliopindukia, na hii ina athari zake zinaonekana sana katika jamii au nchi ambazo zina uchumi wa kati na uchumi wa chini. Hivyo athari zake zinahusisha masuala ya kiafya, zinahusisha masuala